Katika mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar, tunaiona Young Africans ikiwa ni miongoni mwa timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana, pale ambapo inafikia wachambuzi wengine wanasema Yanga ni nzuri kuanzia nyuma katikati, lakini kwenye swala la umaliziaji kunakuwa kidogo kuna changamoto. Wewe hujaliona hilo kocha?
Kwanza umaliziaji kwenye eneo gani? Kwa sababu
Kwa maana forward line wa kina Prince Dube
wamefunga magoli mangapi? Prince Dube amehangaika klabu bingwa tu hapa. Bado Young Africans inatengeneza nafasi nyingi na ni miongoni mwa timu ambayo sasa hivi inaongoza kwa magoli kwenye ligi. Hao watu wamesahau tena.
itakuwa wakumbushe kocha.
Wamesahau tena. Yanga si ndio inaongoza magoli kwenye ligi. Kwa sababu unasemaje timu hii inatengeneza nafasi hazitumii? Sema unaweza ukasema labda katika nafasi zinatengenezwa nyingi hazitumii. Na football katika timu sio watu wanahesabu nini. Unaweza kutengeneza nafasi 13 ukafunga 5 au ukafunga 4. Sio kwamba kila nafasi inayotengenezwa ni goli.
Ndio.
Basi hiyo itakuwa netball au basketball. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Young Africans kwenye ligi ndio timu inaongoza kwa mabao, ndio timu imefunga magoli mengi takriban mechi chache zaidi ya magoli 18. Nini nataka kusema kwamba ubora wao wa kufunga na ubora wao kutengeneza nafasi una uwiano mzuri tu, hauna uwiano mbaya. Hofu ni kwamba wapinzani wanaocheza na Young Africans wanachezaje? Hilo ndio eneo ambalo natilia shaka.
Kwa maana sasa wapinzani wale ambao walikuwa wanahisi kama Young Africans kufanya vibaya katika klabu bingwa isije ikawa ni sababu ya kuidharau kiasi hicho kutokana na ubora ambao unaendelea kuonekana katika mashindano kadhaa.
Nadhani lazima iwe hivyo. Klabu bingwa ni kitu kingine na ligi ni kitu kingine. Angalia tangu wamepoteza klabu bingwa dhidi ya MC Alger, wameshinda mechi zote za ligi hapa.
Yes.
Wamekuja kutoa sare klabu bingwa. Tafsiri yake ni kwamba kwenye ligi Young Africans hawana mjadala. Ila huko klabu bingwa ndio kulikuwa kuna changamoto. Na sasa hivi huwezi kuzungumzia klabu bingwa.
Ndio.
Bado timu kwenye ligi wasichukulie poa Young Africans ni kikwazo. Kwanza Yanga kitendo cha kubaki kwenye ligi hili ni tatizo kwa timu nyingi, sababu nguvu yao kubwa wanaelekeza kwenye ligi na mapambano mengi wanaelekeza kwenye. Lakini bado kwenye ligi ndio timu inaongoza kwa mabao. Ndio timu ambayo ina mfululizo wa ushindi wa mechi nyingi, timu ambayo imetoa kocha bora wa mwezi, timu imetoa mchezaji ambaye kawa mchezaji bora wa mwezi, alafu bado unaizungumza kama timu na mashaka nayo. Haya inaweza kuwa mashaka ya ushabiki, lakini kiuhalisia Yanga sio timu ya kuihofia kiushabiki. Lazima watu waihofia kiushindani. Yanga bado ina ushindani mkubwa kwenye ligi.
Kwa kiwango cha Prince Mpumelelo Dube katika ligi michezo kadhaa ambayo amecheza, baada ya ligi ya kusimama na kwenda kurejea, kiwango chake labda kwa jinsi ambavyo ulikuwa unakitizama wewe Prince Dube unamrate kwa ngapi? 10 kwa 10 kwenye ile tuseme 10 ya 10 unamrate kwa ngapi kwa upande wa Prince Mpumelelo Dube?
Prince Mpumelelo Dube bado ni mshambuliaji ambaye kawa na uwezo wa wastani kwenye ubora wake wa kucheza. Wastani ni daraja la kati.
Ndio.
Ndicho ambacho naliona kwa Prince Mpumelelo Dube, kwa sababu kwa sasa waweza kusema kwenye ligi amekuwa na mwendelezo mzuri wa ubora wake. Kimataifa ndiko ambako tunaona kwamba hajawa mchezaji shindani sana kimataifa. Lakini kwenye ligi na namna Yanga anavyocheza na nafasi nyingi anazotengeneza, na Dube ambaye huku hakuna ekaeka, kwa sababu huku watu wanaachiana kucheza kwenye nafasi.
Ndio.
Kimataifa kule hakupewi nafasi. Kwa hiyo anatakiwa mchezaji anaweza kucheza kwa nguvu kwenye nafasi na kupambania nafasi. Kwa mtindo wa kucheza wazi, sina shaka Dube bado ataendelea kuwa bora kwenye ligi na anaweza kuendelea kufunga vile vile, na nitaendelea kumuona anafunga. Sina shaka na ubora wake kwenye ligi.
Kwa hiyo unavyoitizama Young Africans, ukitizama Simba Sports Club, unagundua kabisa hata ikitokea siku ya dabi mechi itakuwa ni ngumu.
Mechi ngumu sana dabi, kwa sababu Simba wameimarika mno kuliko ambavyo walicheza dabi ya kwanza. Simba wamepunguza makosa yao mengi. Simba wameongeza ubora kwenye maeneo mengi, ambao sasa ubora huo ndio utafanya dabi iwe katika sura nyingine. Dabi ya mwisho tuligundua Simba walishindwa kuendana na kasi ya mchezo, wakapoteza nguvu kipindi cha pili.
Ndio.
Licha ya makosa ya mwamuzi, lakini bado kipindi cha pili walionyesha udhaifu mkubwa. Na Simba ilikuwa bado upati ubora wake wa jumla. Lakini sasa hivi Simba wanazungumzia moja ya timu ambayo shindani mno, kucheza kwa nidhamu kubwa.
Ndio.
Kwa hivyo dabi itachagizwa zaidi na hiki ambacho nakiona kwa Simba Sports Club na hasa ubora wake ambao nauona sasa. Anacheza kama anamfukuza nyani, yani kama kumfukuza nyani shamba lazima matunda uyapake pilipili.
Ndio.
Ndicho anachokifanya Young Africans. Anafukuza nyani shamba, matunda anapaka pilipili. Kwa maana yake nyani mwenyewe anakimbia shambani. Kwa hivyo hilo ndio eneo ambao nawatazama Young Africans na ubora ambao wako nao ndani ya ligi. Young Africans kwenye ligi wanayo nafasi kubwa.
Ndio.
Na pia nimejaribu kusema kwamba Young Africans pengine kwenye ligi wakanufaika sana na hii hali ya Simba kuendelea kushiriki klabu bingwa kwa sababu moja, upana wa kikosi cha Simba kuwa wachezaji bora sana ambao tayari sasa hivi wamepata kikosi chao cha ubora.
Ndio.
Unajua sasa hivi Simba kikosi chao washakipata kikosi cha ubora, na unaona sasa hivi kocha Fadlu Davids kama tayari anayo sanda yake. Unajua sanda inakuwa na rangi moja tu nyeupe.
Ndio, ndio.
Simba sasa hivi ukisema panga kikosi chao unakijua. Samana sasa kwa namna ambavyo walivyo na mazingira ya Young Africans kuelekea ubingwa wa ligi, kwa Simba pia wanavyotaka kuwekeza nguvu kwenye shirikisho kuhakikisha kwamba wanavuka hatua, ndio mahala pekee ambapo najaribu kuwapa nafasi kwa fikra, sio uhalisia, kwa fikra kwamba Young Africans wanaweza kanufaika kwenye ligi na mazingira ambayo Simba wako nayo kimataifa, lakini kiuchezaji ubora Young Africans ubora wao ndani ya ligi hii usifananishe na changamoto walizopata klabu bingwa. Ndani ya ligi Yanga wapo katika mazingira mengine, bado wana timu yenye kasi inayotengeneza nafasi, inacheza kwa ubora, ina wachezaji wenye uwezo na bado hawajapata ushindani mkubwa kwa wengine kwa sababu ubora wa timu yao na namna ambavyo wachezaji wanaiunda timu. Bado Young Africans inatengeneza nafasi nyingi na ni miongoni mwa timu ambayo sasa hivi inaongoza kwa magoli kwenye ligi. Hao watu wamesahau tena.
Itakuwa.
Wamesahau tena. Yanga si ndio inaongoza magoli kwenye ligi.
Wakumbushe kocha.
Kwa sababu unasemaje timu hii inatengeneza nafasi hazitumii? Sema unaweza kusema labda katika nafasi zinatengenezwa nyingi hazitumii. Na football katika timu sio watu wanahesabu nini. Unaweza kutengeneza nafasi 13 ukafunga 5 au ukafunga 4. Sio kwamba kila nafasi inayotengenezwa ni goli.
Ndio.
Basi hiyo itakuwa netball au basketball. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Young Africans kwenye ligi ndio timu inaongoza kwa mabao. Ndio timu imefunga magoli mengi takriban mechi chache zaidi ya magoli 18. Nini nataka kusema kwamba ubora wao wa kufunga na ubora wao kutengeneza nafasi una uwiano mzuri tu, hauna uwiano mbaya. Hofu ni kwamba wapinzani wanaocheza na Young Africans wanachezaje? Hilo ndio eneo ambalo natilia shaka.
Kwa maana sasa wapinzani wale ambao walikuwa wanahisi kama Young Africans kufanya vibaya katika klabu bingwa isije ikawa ni sababu ya kuidharau kiasi hicho kutokana na ubora ambao unaendelea kuonekana katika mashindano kadhaa.
Nadhani lazima iwe hivyo. Klabu bingwa ni kitu kingine na ligi ni kitu kingine. Angalia tangu wamepoteza klabu bingwa dhidi ya MC Alger, wameshinda mechi zote za ligi hapa.
Yes.
Wamekuja kutoa sare klabu bingwa. Tafsiri yake ni kwamba kwenye ligi Young Africans hawana mjadala. Ila huko klabu bingwa ndio kulikuwa kuna changamoto. Na sasa hivi huwezi kuzungumzia klabu bingwa.
Ndio.
Bado timu kwenye ligi wasichukulie poa Young Africans ni kikwazo. Kwanza Yanga kitendo cha kubaki kwenye ligi hili ni tatizo kwa timu nyingi, sababu nguvu yao kubwa wanaelekeza kwenye ligi na mapambano mengi wanaelekeza kwenye. Lakini bado kwenye ligi ndio timu inaongoza kwa mabao. Ndio timu ambayo ina mfululizo wa ushindi wa mechi nyingi, timu ambayo imetoa kocha bora wa mwezi, timu imetoa mchezaji ambaye kawa mchezaji bora wa mwezi, alafu bado unaizungumza kama timu una mashaka nayo. Haya inaweza kuwa mashaka ya ushabiki, lakini kiuhalisia Yanga sio timu ya kuihofia kiushabiki, lazima watu waihofia kiushindani. Yanga bado ina ushindani mkubwa kwenye ligi.
Kwa kiwango cha Prince Mpumelelo Dube katika ligi michezo kadhaa ambayo amecheza, baada ya ligi ya kusimama na kwenda kurejea, kiwango chake labda kwa jinsi ambavyo ulikuwa unakitizama wewe, Prince Dube unamrate kwa ngapi? 10 kwa 10 kwenye ile tuseme 10 ya 10 unamrate kwa ngapi kwa upande wa Prince Mpumelelo Dube?
Prince Mpumelelo Dube bado ni mshambuliaji ambaye kawa na uwezo wa wastani kwenye ubora wake wa kucheza. Wastani ni daraja la kati.
Ndio.
Ndicho ambacho naliona kwa Prince Mpumelelo Dube, kwa sababu kwa sasa waweza kusema kwenye ligi amekuwa na mwendelezo mzuri wa ubora wake. Kimataifa ndiko ambako tunaona kwamba hajawa mchezaji shindani sana kimataifa. Lakini kwenye ligi na namna Yanga anavyocheza na nafasi nyingi anazotengeneza, na Dube ambaye huku hakuna ekaeka, kwa sababu huku watu wanaachiana kucheza kwenye nafasi. Kimataifa kule hakupewi nafasi. Kwa hiyo anatakuwa mchezaji anaweza kucheza kwa nguvu kwenye nafasi na kupambania nafasi. Kwa mtindo wa kucheza wazi, sina shaka Dube bado ataendelea kuwa bora kwenye ligi na anaweza kuendelea kufunga vile vile, na nitaendelea kumuona anafunga. Sina shaka na ubora wake kwenye ligi.